Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, eh.
Mjomba Kasongo, afadhali tulivyoonana.
Ehe, kuliko ni tena?
Yaani siku hizi mdogo wangu Maimuna amebadilika sana.
Kabadilika Maimuna?
Eh, yani amebadilika, tabia zake yani zimekuwa chafu chafu.
Ah, mmeshaanza kupigana, mmeanza kupigana tena hivi.
Sio hivyo mjomba. Hivyo ninavyokuambia Maimuna ni analewa, analewa chakali. Maimuna anabadilisha wanaume kama nguo.
Umesema Maimuna anafanya nini?
Analewa, anabadilisha wanaume kila siku. Yaani mjomba, ninavyokuambia mimi Maimuna, yani si mtu, yani si mtu kabisa sasa hivi. Amebadilika sana.
Tabia hizi kaanza lini lakini huyu mtoto?
Mimi mwenyewe nashangaa, yani ghafla tu analewa Maimuna mpaka anabebwa.
Yaani wanambeba kabisa, wanambeba.
Eh, yani wanambeba kabisa, wanambeba. Hivi ninavyokuambia nimejaribu kumkanya lakini wapi? Anisikilizi kabisa hata kidogo.
Ina maana hizi tabia Maimuna kaanza lini lakini kaanza lini huyu mtoto? Mbona ana balaa?
Yaani mimi mwenyewe ananishangaza, ni ghafla. Na ambiliki.
Nakumbuka hizi tabia alikuwa nazo marehemu shangazi yake, tabia hizi. Sasa huyu mtoto imekuwaje tena? Kwa hiyo kaanza uhuni, si ndio?
Ndio.
Anabadilisha badilisha wanaume.
Ndio.
Hii nilisikia hata kwenye kituo cha wale nani boda boda kule. Nilisikia wanamuongelea ongelea. Sasa nikajua labda soma Maimuna huyu. Sasa wewe tena unavyoniambia hivyo. Ah, na pombe anakunywa.
Anakunywa.
Analewa kabisa.
Yaani analewa chakali. Ni yani mpaka anabebwa, yani anabebwa analetwa nyumbani Maimuna. Ninavyokuambia hivyo. Jinsi alivyobadilika mdogo wangu. Yaani amebadilika.
Kakumbuka nini lakini yule mtoto?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Alafu ukimkanya kama vile hakusikii.
Sasa ili niachie mimi. Mimi nitamfuata, nitazungumza naye. Sawa? Si ni tabia chafu kabisa huyu. Basi sawa, haina shida, tutaonana baadaye. Mimi nitalifuatilia hili.
Okay, sawa mjomba.
Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo.
We mwana Isaya, nilikuwa nakutafuta sana nikuone. Hivi wewe kudanga kote huko mitahani hujatosheka mpaka uje kwa bwanangu. Sasa nakwambiaje, kwa bwanangu mimi hapo umegonga mwamba. Kama ulikuwa unajipeleka peleka ili akutake, iwe mwanzo na mwisho. Yule ni bwanangu na muda si mrefu nitafunga naye ndoa. Kwa hiyo nakuomba kaa mbali, kaa mbali na bwanangu. Umesikia wewe? Umemharibu mdogo wangu na bwana wangu pia unataka umchukue. Kwa kuwa wewe ndo mzuri sana hapa mtaani au?
Sikiliza wewe shangi mzee. Tena koma kuniita mimi mwana Isaya. Bwana wako gani? Huyo bwana wako mwenyewe macho pepe pepe huko nje. Kila mwanamke akipita yeye anamtaka. Kwa hiyo kama anataka kukoa anafuata nini huko kwetu? Bwana wako kipo alichokikosa kwako. Na ndio maana kwetu sisi ameipata. Upo shoga? Habari ndio hiyo. Na siku nyingine ukiniona uache kunifuatilia. Umenielewa wewe?
Ah, mm. Mjomba Kasongo, eh.
Hivi wewe Maimuna, hivi siku hizi wewe ukoje lakini?
Mjomba Kasongo acha tamaa.
Tabia zako siku hizi zikoje na kuuliza?
Nimefanyaje mjomba?
Unajua ulichokifanya?
Sijui.
Yaani mwenyewe unajua uko sawa, uko sawa, uko sawa kabisa. Si ndio?
Mjomba Kasongo, nimefanya nini?
Sasa nakwambiaje? Taarifa zako. Sasha akaniambia kila kitu. Na mguu huu ni wa kwako. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Hauwezi kunifezesha mimi. Hauwezi mkanifezesha mimi mjomba yenu huko. Mnanifezesha fezesha. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa nini unakuwa na tabia chafu chafu lakini wewe?
Dada Sasha kakwambia nini?
Ehe, hapo hapo. Yaani wewe siku hizi umekuwa na tabia za kikahaba. Haitoshi, umekuwa mlevi.
Mjomba, unanikosea.
Hivi hizi tabia umelisi kwa nani? Hebu sikiza nikwambie kitu. Ngoja mimi nikupe darasa. Mimi si mjomba wenu. Sasa nisikiliza kwa makini. Unajua hizi nyumba nzuri nzuri hizi, nyumba zote nzuri nzuri hizi ukiziangalia, si zina milango mikubwa?
Ndio.
Lakini hizi nyumba ndogo ndogo za kawaida kawaida, angalia milango yake. Si kawaida tu. Sasa wewe na wewe uzuri wako huo, angalia mlango, angalia mlango. Umenielewa?
Mjomba, dada ananisingizia.
Akusingizia vipi? Sifa zako wewe zimefika mpaka kule kwa wale vijana wa bodaboda kule. Mimi nikipita kule wanakusifia sifia tu. Eti yo Maimuna anajua kushika bomba kama fundi wa Dawasco. Bomba gani unaloshika wewe? Mpaka watu wanakusifia.
Mjomba, maneno ni makali makali sana mjomba, unaniambia.
Mimi niko kama mjomba wako lazima nikunyoshe. Lazima nikunyoshe. Sitaki za ujinga mimi. Sitaki kabisa ujinga. Haya, juzi hapa nimekuja hapa na sia oh mjomba, sio oh, mimi nikajua sio kuna joka. Si ulikuwa chooni kule. Nikajua kuna linyoka. Nasogea pale naangalia tu mjomba mende, mende. Wewe unaogopa mende? Mende unaogopa, lakini mbona kifo chake unakipenda? Wewe haupendi kifo cha mende wewe? Unaogopa mende lakini kifo chake unakipenda. Na hii ni tabia yako ya kishenzi shenzi hii. Sasa kuanzia leo sitaki kusikia tabia za kipumbavu mimi. Mnanifedhesha mjomba wenu.
Mjomba Kasongo, unanionea. Unasikiliza maneno ya dada, lakini ungenisikiliza na mimi kwanza. Ungepata nafasi ya kunisikiliza. Tunaoneana wivu, sisi ni wanawake. Na yule anapenda kutumia vitu vyangu. Nikimsema ndo anaona anisingizia hayo maneno ya uongo. Mimi mjomba sio muuni na wala sinywi pombe.
Wewe haunywi pombe wewe?
Sinywi mjomba.
Sasa kuzimenia mpaka kwenye vijio vya boda boda wewe sasa hivi unataka kunidanganya mimi hapa.
Mjomba, kusikiliza maneno ya watu sio vizuri, ni bora uje uniulize vizuri, lakini sio unafika tu unanibwatiza. Mjomba, umenikosea. Sinywi pombe wala sidangi mimi.
Sasa mimi nakwambiaje? Hii tabia sitaki tena kusikia ikiendelea. Na nakwambia hii tabia ikijirudia tena, mimi nitakuchemsha supu wewe. Baba.
Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo kamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe. Ushirikina uchawi na ndumba ndo yako unayoipenda. Mjomba Kasongo.
Hivi wewe bwana Zogo wewe unanitafuta nini lakini? Yaani Zogo kama jina lako. Zogo usinizogoe, usinizogoe nakwambia. Unanitafuta nini lakini wewe?
Asa mzee wangu, hayo mazungumzo hebu twende basi tukazungumze nyumbani, sio njiani kama hapa. Huoni kama kitu hakistahili hiki?
Ndio yangu mimi unanipangia wapi pa kuzungumza kuhusu yangu mimi? Wewe ungekuwa unataka ustaarabu, ungenilipa kodi yangu mwezi wa pili huu, mwezi wa pili unanizungusha zungusha tu, unanizungusha zungusha tu. Kodi yangu utanilipa lini? Yaani hapa unaponiona sasa hivi natokea pale nyumbani kwako. Tena sio nyumbani kwako kwa sababu ile nyumba ni ya kwangu, sio nyumbani kwako. Pale nilipokupangisha. Hivi unadhani ile nyumba mimi nilijenga na marehemu shangazi yako, babu yako au bibi yako?
Mzee wangu Kasongo, si tulishazungumza hili jambo na nilishakwambia kabisa kwamba kwa wakati huu mimi nivumilie, pesa sina. Kitu gani kingine unachokihitaji? Mbona kama unataka kuniletea mimi lawama zisizokuwa za msingi?
Kodi yangu nataka. Lazima unanizungusha zungusha tu. Kodi yangu mwenyewe unanizungusha zungusha tu. Ile nyumba nayo sio kukaa bure ile. Ungekuwa unataka heshima, wewe ungejenga nyumba yako. Sio unataka heshima na ustaarabu, ungejenga ya kwako basi. Mbona unapanga? Mbona unapanga? Alafu kodi ulipi?
Wewe mwenyewe unaelewa kibinadamu changamoto zipo za hapa na pale. Mimi kama kijana nimehangaika, nikihangaika naona mambo yangu bado yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu mzee wangu nivumilie, pesa mimi nikipata, yani hautakuja wewe. Mimi inawezekana nikaja hata nyumbani kwako.
Nikuvumilie? Hivi wewe unadhani mimi mama yako mzazi? Unadhani mimi mama yako mzazi nikuvumilie vumilie, nikuvumilie vumilie tu? Si ndio? Ulichangia hata tofali pale. Sasa nakwambiaje? Wiki ijayo nakuja pale. Wiki ijayo ndo mara ya mwisho nataka kodi yangu. Nisipokukuta, usiponipa hela yangu, nachukua funguo, kufuli nafunga. Vitu vyako vyote vilivyomo wewe ndani halali yangu. Nimeshamaliza.
Sasa Kasongo. Baba mwenye nyumba Kasongo. Sasa kama wiki inayokuja na mimi nisipopata pesa kinachotokea ni nini? Na huyu mzee jinsi ninavyomjua huyu yuko serious, hili jambo anawezekana kweli akaja akanifungia mimi pale. Kweli Kasongo.
Mjomba Kasongo, eh.
Mjomba Kasongo acha tamaa.
Ehe, bora nimekuona dadangu. Hivi unaweza kuniambia kwa nini unayafuatilia maisha yangu?
Mimi lazima niyafuatilie maisha yako kwa sababu wewe ni mdogo wangu.
Kwa hiyo kama mdogo wako ndio uende kwa mjomba ukamwambie kwamba mimi nadanga.
Ina maana hizo tabia zako uzione kama ni tabia mbaya na zinazalilisha hapa mtaani.
Kwa hiyo ulivyomwambia nini kimebadilika?
Nimemwambia ili tusaidiane katika kukukanya wewe, kwa sababu mimi peke yangu nahisi kama nashindwa. Nishakukanya mara kadhaa, lakini unisikilizi kabisa. Ndio maana nimemwomba mjomba ili anisaidie katika hili.
Sasa ni hivi dada, naomba unisikilize. Hizi taarifa ulivyompelekea mjomba ulijua labda atanikomesha au atanifanya nini? Aliongea yakaisha. Hii ndio biashara yangu niliyoichagua. Nitadanga, nitakunywa pombe kwa sababu haya ndio maisha yangu. Na sitaki uniingilie. Naomba uniache na maisha yangu.
Maimuna, acha ujeuri. Acha ujeuri Maimuna. Mimi ni dada yako, mimi ndo wa kwanza kuona jua. Kwa hiyo natakiwa unisikilize na mimi siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha kabisa mpaka ubadilike.
Siwezi kubadilika dada, kwa sababu haya ndio maisha yangu nimeyachagua. Siwezi kubadilika na sitaki kuingiliwa. Tena ukamwambia na mjomba wako. Sitaki anifuatilie. Yaani haya ndio maisha nimeyachagua. Huyo mjomba wako wewe na wewe wote mniache.
Ah, shemeji. Za saizi?
Salama, karibu.
Huyu mume bwana Zogo nimemkuta?
Hapana.
Ah, haina shida afadhali. Sasa shemeji, hebu njoo. Njoo tukae kidogo hapa tuzungumze.
Mimi?
Eh. Njoo shemeji, njoo.
Sawa.
Eh.
Ah. Yeba.
Sasa shemeji, mimi nimekuita hapa ili tuzungumze jambo muhimu sana.
Nakusikia shemeji.
Mumeo huyu bwana Zogo huyu. Tena unajua Zogo anazogoa, anazogoa kwa kweli.
Kivipi?
Namdai mimi kodi ya miezi miwili, miezi miwili shemeji. Wewe unalijua hilo?
Sawa shemeji, mimi nalijua hilo kama tunadaiwa kodi ya miezi miwili. Lakini shemeji, mimi nilikuwa naomba tu kama wiki moja hivi utuachie ili tujitafute, maisha yaendelee. Nitakuletea hiyo pesa yako.
Yaani hizo nyimbo mimi nimezizoea. Yaani huyu Zogo huyu, na ananiambia hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Sawa shemeji, lakini siku mbili hizi kama unavyotuona, unajua mwenyewe wazi kwamba tucheleweshage kodi. Ukiona hivi hali mbaya, siku mbili hizi hatupo vizuri, ndio maana tunakuomba.
Shemeji, Shemeji, hali mbaya kwa kila mtu, sio nyie tu.
Utuvumilie hata wiki moja.
Hali mbaya kwa kila mtu.
Najua hilo shemeji yangu, naomba
Mumeo kazi yake kufuga fuga midevu tu, kufuga fuga midevu. Mwanamume sio ndevu, mwanamume hela. Umesikia? Lakini sasa shemeji, unajua wewe una uwezo mkubwa sana wa kumsaidia mumeo.
Kivipi?
Maisha kusaidiana shemeji, maisha kusaidiana. Uwezo wa kumsaidia mumeo wewe unao.
Shemeji, mimi natamani sana kumsaidia mume wangu kodi. Lakini kwa mazingira yangu sasa hivi kidogo kipato changu kama unavyoona.
Shemeji, unajua mtu mzima hafundishwi. Yaani mtu mzima hafundishwi, anaelekezwa tu, alafu mwenyewe anaelewa. Sasa shemeji, wewe hujanielewa tu hapo.
Kivipi shemeji, sijakuelewa.
Sasa shemeji, sikiliza. Unajua shemeji, kwanza mimi jinsi ninavyokuangalia wewe, yaani hustahili kabisa kuishi na mwanamume kama huyu. Yaani hustahili kabisa. Mwangalie kwanza jinsi alivyo. Wa hovyo hovyo, haeleweki. Unaona? Shemeji, wewe ulikuwa unastahili kuwa na mtu kama mimi mwenye nyumba zangu mjini hapa, maisha mazuri. Unaona shemeji? Unajua shemeji, siku zote mimi nakuja hapa na kuangalia na kuangalia, yaani na kumezea mate. Sema basi tu utu uzima huo, najaribu kujistiri tu, najaribu tu kujistiri. Lakini shemeji, mimi yani unanivutia kweli. Mtoto laini, mtoto mororo, mtoto bado mbichi kabisa wewe. Unakuja kuzeeka zeeka hapa.
Kwa hiyo unamaanisha shemeji unanitaka?
Sio kukutaka tu, sio kukutaka. Mimi nakuhitaji kutoka katika uvungu wa moyo wangu, uvungu wa moyo wangu shemeji.
Sasa vipi Zogo akija kujua kama mimi na wewe tuna mahusiano? Kumbuka Zogo ni mume wangu na nampenda.
Ah, ina shida.
Siwezi kumwacha mume wangu mimi.
Shemeji, kwani mimi nimekwambia umwache? Humwachi. Sawa? Humwachi. Ila mimi unanipa kijinafasi, yani kijinafasi kidogo kidogo tu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Haina shida, nitakupa jibu. Subiri nilifikirie hilo.
Yaani shemeji, angalia mtoto kama wewe, angalia una mwanya, mwanya kama uchochoro. Basi mimi kwenye uchochoro na penya tunateleza tu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Subiri nitalifanyia kazi hilo swala lako.
Sawa, sasa akija mumeo mwambie asiwe na pressure. Sawa eh? Kaeni taratibu mjipange. Mimi nitavumilia, nitavumilieni tu. Mimi binadamu na mimi nina moyo, mimi nina moyo. Sawa eh? Mimi nitavumilieni tu. Jipangeni taratibu kwa tu. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa basi fikiria. Sawa eh?
Haina shida.
Mtoto.
Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo kamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe, ushirikina uchawi na ndumba ndo yako ka unayoipenda. Mjomba Kasongo, eh. Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa.